Novemba 12, 2024, kutoka hapa katika kijiji cha Mwabusaru kilichopo kata ya Mwabusaru wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu. Ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ambaye anatembelea maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Simiyu na kuzungumza na wananchi katika mikutano ya hadhara. Akiwa hapa katika kijiji hiki cha Mwabusaru, mkuu wa mkoa anakutana na changamoto kutoka kwa wananchi wa kijiji hiki juu ya upatikanaji wa mbegu za ruzuku hasa za mazao ya chakula.
Sasa mpaka dakika ya mbegu hatujaona. Sisi tuanze kulima mapamba, pamba uwaga zinapigwa. Pamba ulime mapema itakavyoiva lini bila mahindi? Hao ni waongo. Badilisha.
Mkuu wa mkoa, tunaomba utupelekee ombi letu kwa Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wa mkoa wa Simiyu wanaomba pia wapate ruzuku kwenye upande wa zao la chakula kwa maana ya mahindi, kwa sababu bei inazidi kupanda kila kukicha.
Baada ya kusikiliza changamoto hiyo, mkuu wa mkoa akamtaka afisa kilimo wa wilaya hii kutoa majibu juu ya changamoto hiyo.
Tunatarajia kupokea mbegu za mahindi zenye ruzuku. Hivyo wananchi, sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuandikisha wakulima ili pembejeo hizo zitakapofika za ruzuku ya mahindi muweze kuzipata. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba mjiandikishe ili muweze kupokea hizo pembejeo au mbegu za mahindi zenye ruzuku za serikali.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa baada ya kusikiliza majibu kutoka kwa afisa kilimo wa wilaya hii akaonyesha kutoridhishwa na majibu hayo, na hapa akatoa uamuzi wa kuhamishwa kwa afisa kilimo wa wilaya hii kutokana na kushindwa kutimiza majukumu yake kwa wananchi.
Majukumu yako inaonekana yanakuzidi, au mnakaa sana ofisini hamji kwa wananchi huku kushughulika na mambo yao, na ndio maana maswali kama haya yanaibuka. Mimi sikutarajia swali kama hili liibuke kwenye mkutano kama nyinyi mnatimiza wajibu, kwa sababu rais ameshasema watu wapewe mbegu za ruzuku. Hapa wananchi hawajui, anayepaswa kuelewesha ni nani? Kama mkuu wa mkoa anashuka kwenye kata, nyinyi si ndio mpo wilayani? Kwa nini hamshuki kwenye kata? Hii kazi mnataka wasaidie nani? Si unalipwa mshahara na serikali ambazo ni kodi za wananchi, unazitendea haki? Fanyeni mabadiliko ya uhamisho hapa wa ndani mara moja, sawa? Sawa. Watu wasikae muda mrefu kwenye vituo, wameshazoea mazingira, sawa, wamekuwa wananzengo, ndio maana mambo hayaendi hapa. Kwa hiyo mwambie rasi, mwelekeze yaandikwe barua ndani ya siku chache tu, tafuteni wilaya nyingine aende, wa mwingine mlete hapa. Kila mmoja awajibike kwenye kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.